Nabiyya ba'da alladhi adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ya ma'shara al-hadirun, nimepewa amri nisimame ili nielezee mada ya tauba. Ma huwa tauba? At-tauba hiya shu'ur bil khati'a wal 'azmu al-akid ala al-iqla'i anha. Toba ni nini? Toba nako ni kule kuhisi kufanya makosa na kuazimia kwa kupoteza juu ya kutoka katika madhambi yale. Fa inna taubata awwalu qadami yadauha al-'abdu fi tariqi llah, hakika ya toba ndo nyayo ya kwanza kabisa ambayo anaiweka mja katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa hiya asasu jamii al-maqamat, na toba ndo msingi wa mambo matukufu yote. Wa'lam rahimakallah anna taubata la tasihu biduni tarki dhambi, hakika ya toba haiswihi bila ya kuacha madhambi. Wanadami ala fi'lihi, lakini vile vile na kujutia juu ya vile vitendo mtu alivyovifanya. Walazmu ala alla ta'uda ilayhi ma ishta, lakini vile vile mtu aazimie kuwa hatorudi katika madhambi yale kwa muda wake wote atakaoishi. Kama qala Sheikh Zainuddin ibn Ali sahib Hidayat al-Atqiya rahimahullah, utlubu mataba bin nadama muqli'a wa bi'azmi tarki dhanbi fi mustaqbal, taka toba kwa Mwenyezi Mungu kwa kujuta juu ya vile vitendo ulivyovifanya, lakini vile vile na kuazimia kuacha madhambi katika muda ujao. Wa bara'ati min kulli haqqi al-adami, lakini vile vile na kutakasika na haki za wanadamu, maana usimnyang'anye mtu, usimwibie mtu. Walihadhihi al-arkanu fadhi wakamila, lakini vile vile na nguzo hizi zitekeleze, jitoe katika yale madhambi wakamila, vile vile ukamilishe zile sharti za toba. Fatobatu hiya taghsulu sawada alqalbi, toba ndio inayosafisha ule uosi wa moyo. Wa alaiha raihatul qabul, vile vile na kule kuleta toba kule kuna raha ya kukubaliwa. Fatlubu min Allah ta'ala tawbatan daima, taka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu to kuleta toba siku zote. Fa in ghafirta biha faqad taba waqtuka, pindi ukiweza wewe kuileta hiyo toba, basi utakuwa umekuwa mzuri wakati wako. Liannaha mauhibatun min Allah ta'ala, kwa sababu huko kuwafikisha kuleta toba iko ni kipawa kitokacho kwa Mwenyezi Mungu. Yadhauha haithu shaa min ibadihi, anakiweka kipawa hiko pale anapotaka kwa waja wake. Kama qala shair, fabadir mataban qabla yughlaq babuhu wa tutwa ala al-a'mali suhuf tasawuri, fanya haraka kuleta toba kabla milango yako ya toba haijafungwa, na vile vile kabla karatasi zako za matendo hazijakunjwa. Wa mithlu wurudi alqabri mahma ra'aytahu li nafsika nafa'an faqaddimhu tas'a, lakini vile vile na matunda ya kaburi popote utakapoyaona chuma kwa ajili ya nafsi yako yana manufaa, utapata ubwana wewe. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, usidharau katika mambo mema, usidharau jambo lolote. Lakini vile vile inatakikana mtu watafakkaru fima yuqarribuhu ila Allah, mtu afikirie katika mambo ambayo yatamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wayarju bihi fi dari al-akhirah, lakini mambo hayo yatamuokoa katika nyumba, katika akhira, yatamuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wayaksuru al-amala, lakini vile vile mtu apunguze kule kutarajia mambo. Wayukthiru min dhikri llahi ta'ala, lakini vile vile mtu akithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajtanibu manahi kullaha, mtu ajiepushe na yale mambo yaliyokatazwa yote. Wayusabiru nafsahu, na mtu aisubirishe nafsi yake katika mambo mbalimbali, katika mitihani mbalimbali. Wayasalu llaha thibata bilqawli thabiti hatta almamat, lakini mtu amuombe kwa Mwenyezi Mungu uthibiti wa maneno mpaka kufa kwake. Wa alaika bitajdidi tauba walmubadaratu fi kulli hin, lakini vile vile jilazimishe kuifanya upya ile toba. Walmubadara fi kulli hin, kila muda. Fa inna dhunuba kathira wal abdu la yakhlu fi dhahirihi, kwa sababu hakika ya madhambi ni mengi na mja hawezi kujiepusha katika ile dhahiri yake na ile siri yake, kwa sababu kuna baadhi ya madhambi mtu huwezi kujiepusha nayo. Wa in hasunat halatuhu wa istiqamat tariqatuhu wa damat ta'atuhu, Hata kama mtu ikawa imenyoka njia yake, lakini mwenendo wake ni mzuri, ikanyoka njia yake ile, ikawa anatumisha taa, lakini kuna baadhi ya madhambi mtu huwezi ukajiepusha nayo. Wa hasbuka anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kana ma'a ismatihi wa kamalihi mutlaqa yatubu ila Allah ta'ala wa yastaghfiruhu fi kulli yawmin akthara min 70 marra. Na ikutoshee kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na ukamilifu wake na ule ukamilifu wake alikuwa analeta toba kwa Mwenyezi Mungu na anataka istighfari kila siku zaidi ya mara 70. Wa alayka bil ikthari min al istighfari ana al-layli wa ana an-nahari la siyama 'inda al-ashari. Lakini vile vile jilazimishe wewe kukithirisha kuleta istighfari mwanzo wa usiku na mwanzo wa mchana, hasa hasa ule muda wa kula daku. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja. Yule mwenye kulazimikiana kuleta istighfari, basi Mwenyezi Mungu anamjalia kutokana na kila majonzi yake, anajalia faraja, lakini na kila mishughuliko yake Mwenyezi Mungu anaijalia matokeo. Warazaqahu min haythu la yahtasib, lakini Mwenyezi Mungu anamruzuku mtu yule kwa kiasi ambacho kadhania. Waqala ta'ala inna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyiati, hakika ya Mwenyezi Mungu yeye ndo anayekubali toba kwa waja wake na yeye ndo anayesamehe makosa. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man taba min dhanbin kaman la dhanba lahu, yule mwenye kutubia kutokana na dhambi kama mtu ambaye hana dhambi. Ya mashara al-hadirun aqulu lakum idha wajadtum al-aiba fasuddu al-khalala wassalam.